98 ni ELLYFIRE, moja kati ya mastylish wakubwa sana na ambao pia wanafanya vizuri kibongobongo. Eli, vipi?
Ase fresh inakuwaje?
Watu wanajiuliza, huyu Eli anatengenezaje connections za namna hii? Anakuja na urafiki na washikaji kama hawa, anatoka tu mtu Zimbabwe anakuja afu tunakuwa wana na mnaweza kubond na kufanya kazi pamoja.
Unajua kitu kikubwa ni kazi. So kwa sababu ELLYFIRE anafanya kazi nzuri na kazi ambayo inaenda kwenye mataifa mbalimbali na wanapokea vizuri kazi yangu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinafanya watu wawe na connection nzuri na mimi, hata ambavyo wanakuja Tanzania kunicheki kwa ajili ya kufanya kazi zingine kubwa zaidi. Na ni kazi tu, ni kazi nzuri. Yeah.
Sawa, wapo wasanii wa bongo ambao labda wanachukulia poa, lakini kuna msanii anatoka kutoka Zimbabwe mpaka Tanzania kukufuata. Wewe unazungumza vipi kwenye hili?
Unajua wanakwambia nabii akubariki kwao. Lakini pamoja na nabii akubariki kwao, nimejaribu kutengeneza kitu kizuri Tanzania ambacho ni unique. So kwa hiyo hata Watanzania wenyewe wananipokea, wananipushi, ndio wanafanya mpaka nakutana na watu kama hao wa nchi tofauti kama Zimbabwe. Lakini niseme kitu kimoja kwamba kitu kizuri, kazi nzuri. Kazi nzuri ndio itakayokufanya watu wakubebe na wakupokee waendelee kukupushi zaidi. ELLYFIRE niliamua katika kufanya utofauti na kazi nzuri za tofauti. Ndio maana unakuta hata wasanii wa nje wakija wanakuwa ni wanangu. So tunafanya kazi ambazo zinapokelewa kwenye mataifa yao. Ukiangalia kama Zimbabwe, ELLYFIRE sio mtu mdogo, ni mtu mkubwa sana, jinsi ambavyo watu wanapokea kazi. Lakini naweza nikasema nabii hakubaliki kwao, kwa sababu ELLYFIRE akatoka Tanzania, basi watu wanachukulia hata vitu anavyovifanya ELLYFIRE ni Mtanzania, basi ni vya kawaida. Lakini kwenye nchi za watu wanachukulia big serious. Kwa hiyo naweza nikasema isingekuwa corona sasa hivi nisingekuwa hapa, ningeshaenda kufanya kazi na wasanii wengi zaidi, kwa sababu naweza nikasema kwa Afrika karibia kila nchi, wale wasanii wakubwa kwenye nchi zao nimefanya nao kazi, aidha kwa kuwatumia kazi na wengine wamefika hapa nimeweza kufanya nao kazi kama kina Joeboy, Lema. Kwa hiyo naweza nikasema nawaachiaga alama nzuri ya kazi. Nikiwaachia kile kitu mtu lazima akumbuke. Anapopata sifa kwa watu wengine lazima akumbuke ELLYFIRE ndo kafanya hiki kitu. Kwa hiyo hawachoki kunitafuta.
Kulikuwa kuna yale malalamiko kwa wasanii, wewe kwenda kwa wasanii moja kwa moja kuhusiana na labda dhuluma zinazotokea kwenye kazi na nini, mtu amekuja akachukua nguo halipi, lakini hatuioni hiyo kwa msanii kama Diamond Platnumz ambaye umeendelea pia kutokea, sio kwenye kumstyle pia mpaka kwenye video zake.
Yeah.
Wasanii wanapaswa kujifunza nini kwenye hili?
Naweza kusema kitu kimoja. Wakati naanza hii kazi ilikuwa ni kama changamoto kwangu kudhulumiwa na baadhi ya wasanii. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniuma kwa sababu ELLYFIRE alikuwa hajulikani, alafu bado anakandamizwa endelee kuwa chini. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinaniumiza, nikawa naona ni bora sasa kusema. Lakini nashukuru Brother Diamond toka nilivyompa nguo akaniposti, heshima yangu ilianza pale na thamani ya stylist ilianza pale. Kwa hiyo nikaanza kuonekana kwamba kumbe huyu jamaa anafanya kitu kizuri, na ile watu kuogopa kunitafuta, unajua kwamba sasa hivi ELLYFIRE labda atakuwa expensive, yani msanii wa kawaida anaogopa kutafuta. Unajua zile. Lakini zamani alikuwa anakuja na dhulumu, anatembea. Kwa hiyo naweza nikasema muda na wakati umefika na wajifunze kutoka kwa wasanii kama kina King, wasanii kama kina Joeboy. Unafanya kazi na mtu anakuwa anaheshimu kitu unachokifanya, anaheshimu utofauti wako. Kwa sababu mimi nawaambiaga Watanzania kitu kimoja, mimi si muuza nguo, mfanya biashara kama wafanya biashara wengine. Mimi niko katika utofauti, nachukua nguo na naiweka katika utofauti. Kwa hiyo ule utofauti ndio unamfanya sasa aitwe ELLYFIRE, badala ya msanii kwenda dukani tu kununua nguo na kuvaa. Mimi na style anakuwa yeye peke yake duniani. Kwa hiyo wajifunze hicho kitu na waheshimu kwamba kumbe kuna mtu ametuletea utofauti. Hebu angalia sasa hivi kuna ushindani wa kuvaa, watu wanataka kuvaa vitu tofauti. Hiyo zamani haikuwepo. Kwa hiyo waheshimu hata hichi kitu ambacho nakifanya sasa hivi, kwa sababu baadaye wanaweza wakanipoteza, wakanikosa, kwa sababu anaweza akatokea tu hata msanii wa Nigeria akaamua kukuza zaidi talent yangu, niende duniani na watu waone kwamba vintage na thamani. So kwa Tanzania wasanii wa Tanzania watatamani kwamba ELLYFIRE ni huyu aliyekuwepo, mbona alikuwepo hapa hapa hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo sasa hivi ndio muda wa kuendelea kumfanya ELLYFIRE awe noma zaidi Tanzania, ili hata sehemu zingine waone kwamba ELLYFIRE wamempokea Tanzania, ni rahisi zaidi kumpokea hata sehemu zingine. Japo nimepokelewa vizuri, watu bado wanaendelea kunisupport, lakini bado sijaona ile thamani yangu kama stylist au kwa kazi nilizozifanya, maana nimefanya kazi nyingi sana, nahitaji hiyo thamani. Kwa hiyo watu wanipush, so na wathamini kitu ninachokifanya, naamini kabisa nitakuja kuwa the best baadaye.
Najisikia vibaya sana nikisikia duka ambalo Diamond alikuwa na mchango limefungwa.
Duka bado halijafungwa, lakini kutokana na nilikuwa nafanya tour za mbugani Arusha, Kwa huu mwezi wa kwanza, so kwa hiyo nilirudishia on time, lakini vintage bado ziliendelea kuwepo na watu waliendelea kuwapa, lakini mwezi wa pili huu duka litakuwa wazi kuanzia tarehe 1 kama kawaida, vintage itaendelea kuwepo na vitu vingi vya tofauti. Yeah, lakini kazi still tulikuwa tunaendelea bado kufanya, ila ukiangalia mwezi wa kwanza ni mwezi ambao wasanii wengi walikuwa wafanyi video, watu waingie location. Kwa hiyo na mimi niliamua kufunga kwenda kufanya tour za mbugani kwa ajili ya kuwa inspire vijana kufanya utalii wa ndani. Yeah.
Asante sana bro.
Swali moja kwa EllyFire, umefanya kazi na wasanii wengi, ndio.
Yeah.
Msanii gani ambaye alikulipa vizuri ukaenjoy kufanya kazi yake?
Kiukweli naweza kusema wasanii wengi wamenilipa vizuri, especially kama Diamond ni mtu ambaye huwa ananilipa vizuri, lakini naweza nikasema kuna nyimbo imetoka sasa hivi inaitwa Turn Me On ya Dogo Janja. Yule dogo alinifanyia surprise sana kwenye ile video yake. Kiukweli ukiangalia hata ile video nimefanya utofauti mwingi na ubunifu mkubwa kutokana na malipo alionilipa. Dogo Janja akaweza kunilipa milioni 5 kwa ajili ya kumvalisha kwenye ile video yake. Imagine. Na dogo alinipeleka kwake kwa mara ya kwanza nashuhudia msanii ana ghetto, yani ana chumba cha nguo kama duka. Bana, ile kwangu ilikuwa ni noma sana. Shout out kwa Dogo Janja, Turn Me On ndio imetoka jana kama sikosei, ni bonge moja la kopo. Ukiangalia kitu nilichokifanya mle ndani bana, hutajiuliza tena kwamba ELLYFIRE anafanya kitu gani, basi wewe utanipa shout out yeah.
Ilikuwa ni mavazi tu au mpaka ule muonekano ambao tunaona kwa Dogo Janja, nywele nyingi na ile michoro usoni?
Ukiangalia ule muonekano niliufanya kwenye Wasafi Halloween kama unakumbuka. Yeah, niliufanya ule muonekano ndo nikaja kumpa tena Dogo Janja kwa sababu video ilikuwa inataka idea ya kitu kama kile pale. Kwa hiyo ni kila kitu nimekifanya mimi, kuanzia mavazi, yani ni muonekano, kuanzia muonekano wako unapoona muonekano wa Turn Me On kwenye video ya Dogo Janja, basi ujue ule ni ELLYFIRE.
So kwa mwaka 2021 Dogo Janja tumebadilisha maisha ya ELLYFIRE. Yaani tumeanza hivyo.
Bana, kile kitu kilikuwa kikubwa sana kwa sababu milioni 5 sio ndogo. Yeah, milioni 5 sio ndogo. Milioni 5 nimeweza kufanya utalii wa ndani kwa ajili ya kuinspire vijana.
Yeah.
Kwa sababu hicho ni kitu kikubwa. Mimi najaribu kuwekeza, ila sitaki kuweka show off zile kwa Watanzania kwamba sijui na gari kali, sijui na kitu gani. Naamini hivyo vitu vitakuja. Sasa hivi nipo kwa ajili ya kuonyesha utofauti. So kwa sababu bado kijana na nafasi na muda wa kufanya vitu vingi vya tofauti. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba Dogo Janja is the best, is the best Dogo Janja. So namuaminia kwa hilo.
ELLYFIRE, tuliona kweli kuna mwezi fulani ulienda tour na kina Alikiba and Tommy Flavour and nani yule
Irene Uwoya, Official Lini, Tommy Flavour.
Yes. Wale hatujasikia unazungumzia kwa sasa hivi, au sio? Yes. Hebu
Ile project ilikuwa inahusu ya wewe kwenda location kwa sababu tuliona pia na wale ukiwa nao.
Hapana, mi kule nilienda mi peke yangu. Yaani nimetoka hapa nimeplan kwamba naenda mbugani, nitalipa tour moja and then yani nilipanga nitalipa tour tatu and then vitu vingine nitaendelea kuvifanya nikiwa kule kule, lakini nilienda mi peke yangu kwa ajili ya tour, ndo nikakutana na kina Irene Uwoya, nikakutana na kina Nai kwenye tour. Yaani nilikutana na baadhi ya wasanii na wenyewe wameenda ku have fun, lakini mimi nilienda kwa ajili ya mimi kutengeneza kitu ambacho nitaenda hata TANAPA kuwaonyesha kama kijana nimeweza kujilipia hela yangu kwenda kufanya tour kwa ajili ya kuwa inspire vijana wafanye sana utalii wa ndani, kwa sababu Watanzania wengi tumekuwa wazito, tunaona kama utalii wa ndani ni wa wazungu, yani utalii ni wa wazungu. Lakini so mimi nimeona kwamba kuna uwezekano mkubwa wa kuwa inspire hata vijana wenzangu ambao wako Tandale, wapi huko wapi, wafanye utalii wa ndani. Kwa hiyo nilijilipia na nilienda peke yangu. Kufika kule ndo nikakutana na kina Ice Boy, nikakutana na kina Irene Uwoya, nikakutana na watu kibao hivyo yani. Kwa hiyo ni tour ambayo nilipanga mimi mwenyewe. Lakini pia nawashukuru Vijiji Center Arusha. So baada ya kufanya tour ya kwanza waliweza kunipokea na kunifanyia vitu vingi sana. So nikaona tour yangu imekuwa the best hivyo yani.
Nashukuru sana kwa time yako.